Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku nyingine leo katika mwendelezo wa aya wakunu maa sadiqin, kwamba tuwafate wale ambao ni wakweli. Sasa mwendelezo wa leo upo katika mfumo wa ishkal wa jawabu, mfumo wa ishkali, lakini kuna jawabu lake. Ishkali yenyewe iko hivi, inatokana na neno wakunu. Wakunu, ambapo wakunu ni fi'lu amri hapa, na ambapo ishtighaki zake inatokana na neno alkaunu, alkaunu, ambapo sasa ndo hii hapa alkaunu. Ishkali inasema alkaunu amrun takwini. Hili neno la kuwa kwamba kuweni, hili neno kuwa ni neno ambalo ni takwini, ni la kama kiuumbaji, sio ambalo lipo katika mambo ya maamrisho. Hii ni amri, fi'lu amri. Sasa amri siku zote amrisho huwa linaendana na jambo la ikhtiyari. Unapoamrishwa ni sharti huyu anayekuamrisha, huyu anayeamrishwa awe ni mukhtarun fi afalihi, awe anachagua katika matendo yake, anaweza akafanya au akaacha. Yani yajuzu an yafala wa yajuzu an yatruka, inajuzu akafanya na akaacha, kwa sababu ana khiari. Kwa hiyo maamrisho, unapomwamrisha mtu inabidi awe anaweza kufanya na anaweza pia kuacha, yani ana hiari. Anapokuwa hana hiari, tunaita ni amrun takwini, ni jambo ambalo ni takwini, liko nje na hiari yake, lipo nje na hiari yake. Sasa alkaunu, neno kuwa ni jambo ambalo sio jambo la hiari, ni jambo ambalo lipo nje na hiari ya mwanadamu, ni jambo la kiuumbaji. Tunaita amrun takwini, sio amrun tashrii, sio jambo la kisheria, kwa maana kuna maamrisho, makatazo. Maamrisho na makatazo ni mambo ambayo yana hiari ndani yake, unaweza ukafanya au usifanye. Lakini likija kwamba ni jambo ambalo huna hiari ndani yake, tunaita ni jambo amrun takwini. Sasa nadhani utakuwa umenielewa. Sasa msingi wa swali kwa hivi, tushasema kwamba jambo amru takwini ni jambo ambalo lipo nje na hiari. Kwa hiyo Mungu aliposema wakunu, tayari ikawa ni jambo ambalo liko nje na hiari. Swali linakujaje? Sasa kama ni jambo ambalo liko nje na hiari, kwa nini Mungu aseme wakunu na kuweni, kwa maana ikawa ni fi'lu amri? Ndo swali lililopo hapa. Imekuwa ni fi'lu amri alkaunu, alafu tukaamriwa? Ndio ishkali iliyopo kwamba alkaunu amru takwini fa kaifa yu'maru bihi, imewezekanaje kuamriwa? Kaifa yu'maru bihi, imewezekanaje kuamriwa Mungu aseme wakunu? Ndio swali letu, ndio ishkali ya leo. Jawabu lake, aljawabu ni kwamba inafaa, hili jambo linafaa na sio jambo geni katika Qur'ani, kwa sababu tuna mfano mwingine nje na hii aya. Mfano mwingine ambao uko wazi kabisa ni kwamba almautu, umauti, kufa ni jambo ambalo lipo nje na hiari ya mwanadamu. Mwanadamu hachagui kubaki na uhai wake au kukosa uhai wake, ni jambo ambalo liko nje na hiari yake. Kwa hiyo ni jambo takwini au ni jambo ambalo ni ghairi takwini? Jawabu ni kwamba ni jambo ambalo ni ghairu takwini, ni ghairu tashrii, ni jambo ambalo sio la hiari, ni amrun takwini. Kwa almautu amrun takwini, ni jambo la takwini na sio amru tashrii, sio tashrii, sio tashrii kwamba yu'maru bihi wa yunha anhu, hapana. Kwa hiyo Mungu aliposema wala tamutunna, hii la hapa tunaita la nahia, la anahia, la ya makatazo, kwa maana hii ni amri, kama ilivyokuwa hapa kunu ni amri, na hapa imekuwa hii ni nini? Ni nahai, makatazo. Kwa Mungu anakukataza, anakukatazeni msife. Sasa inawezekanaje Mungu akakukataza usife wakati kufa ni jambo la uhai na kutokufa na uhai ni mambo ambayo yako ni umuru takwinia, ni mambo ambayo ni yako nje na hiari ya mwanadamu. Kwa Mwenyezi Mungu imesihi vipi kukataza? Jawabu, huu ni mfano. Jawabu ni kwamba lirtibatihi biamrin ikhtiyari, kwa sababu hili jambo la takwini alkaunu na jambo la almautu, alkaunu walmautu ni vitu ambavyo vimeambatanishwa na jambo ambalo ni la hiari. Kwa hiyo sasa jambo ambalo si la hiari likiambatanishwa na jambo la hiari, basi inafaa likaamrishwa na linafaa ikakatazwa. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, kuweni na wakweli au wafateni wakweli, kwa maana ambayo ni maana ya deep. Kun ma'asadiqin, kwa maana mwafateni. Kwa hiyo alkaunu hapa ni kwamba inakwenda kuwa kusihi, kutumiwa, kuamriwa, kama ambavyo wala tamutuna msife inakuja kusihi kuamriwa, kutokana na kwamba alkaunu hapa imefatana na neno kunu ma'as-sadiqin, imefatana na neno as-sadiqin. Kwa hiyo alkaunu imefatana na neno iltizamu sidiq, imefatana na kulazimika na ukweli, ambapo iltizamu sidiqi ni amrun tashri'i, ama alkaunu ni amrun takwini. Kwa hiyo irtabata amrun takwini bi amrin tashri'i, ambao ni amru ikhtiyari, unaweza kuita amru ikhtiyari. Kwa irtabata al-amru takwini bi amrin ikhtiyari, kwa jambo la takwini limekuwa na mahusiano na jambo la hiari, ndipo ikasihi Mungu akasema hivi, wakunu ma'a sadiqin. Hiyo ni moja. Katika aya hii imekuwa ni almautu ambao ni amrun takwini, almautu amru takwini imekuwa na mahusiano irtabata bi amri ikhtiyari, ambao tunaita ni iltizamu lislam, mtu kuwa Uislamu ni jambo ambalo ni la hiari. Kwa iltizamu lislam, kushikamana na Uislamu, kulazimiana na Uislamu ni jambo ambalo ni ikhtiyari, ambalo hili jambo limelazimikiana na amru takwini. Kwa amru takwini ambao ni almautu ni takwini, limelazimiana na amrun ikhtiyari, ndipo ikasihi Mungu akakwambia hivi, wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa hali ya kuwa ninyi nani? Ni Waislamu. Si unaona? Kwa Mungu angesema wala tamutuna akaishia hapa isingesihi, na Mungu angesema wakunu hapa akaishia hapa isingesihi. Kwa nadhani utakuwa umeshanielewa kwamba swali letu ishkali na jawabu lake. Ishkali ni kwamba imekuwaje alkaunu ni amru takwini? Kama ni amru takwini, imewezekanaje Mungu akaweza kuliamrisha jambo hilo? Ni kwamba ni kwa sababu mambo ya takwini yakihusiana yakifungamana na mambo ambayo ni ikhtiyari, basi inasihi an yumara bihi, inasihi ikaamriwa hilo jambo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.